Labda tu kwa ufupi, mpaka sasa lile eneo la upatikanaji kama ulivyoona hapo kwenye na viambatanishwa ni kama lishamalizika, ukibakisha vitu chache tu. Kwa hiyo sasa swala baki hapo ni ile ugawaji wa vifaa vya uchaguzi. Kama mwenyewe mlivyoulizwa kwa tunagawa vipi, mgao umeshaelezewa na mmepewa hii schedule, lakini hii iko ndani yetu sisi. Ikiwa wewe una lolote lile unaona kuwa huu ugawaji kuna kasoro hapa na pale, ndio maana mwenye kamati hii unasaidia kuweka mambo sawa ili tuweze kufanikisha juhudi yetu ya kuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa kuaminika. Na tunafahamu mara zote pahala ambako hapana haki basi hata amani hutoweka. Sasa hapa tuhakikishe kuwa haki inatendeka kwa wote husika ili tuwe na amani ikatuwezesha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Naitwa Renatus Mwabi, natokea chama cha CCK na pia ni katibu mkuu wa chama cha CCK. Nimeona, niseme nimeona vitu ambavyo kwa kweli tulikuwa tunataraji kwa mashaka kwamba inawezekana tume haijajipanga, lakini kwa namna ambavyo nimeweza kushiriki kuzunguka katika magara mbalimbali, kuangalia kwenye stores jinsi vifaa vinavyoandaliwa, vilivyoandaliwa na wanavyoendelea kuviandaa kuelekea uchaguzi mkuu, ninaamini kabisa kwamba tume kweli imejipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Sijaona katika hii vifaa vya watu wasioona kwenye
Vifaa vya watu unaona sasa sio upigaji kura, zile zinaita tactile ballot folders. Zile hapana, zote zipo, hata pale ukiangalia pale zipo.
Sijaona katika budget na katika maelekezo
Tulivyosema mfano pale kuna tactile ballot folders ambazo zote tushazipokea.
Okay. Kwa ajili ya watu wasioona.
Kwa watu wasioona. Na zenyewe wenyewe tuliwapelekea waka proofread, wakasema zikae katika mtindo huo. Zipo mtaziona. Mtaziona. Kwamba huyu bwana mimi atanisimamia kwenda kuhesabu vile vitu.
Lakini nadhani kwenda na mtu ni bora zaidi.
Yeye anayemwamini yeye ndio.
Kwa hiyo kama chapafika namba 4 ndo
Manake hapo kunaweza kutokea goli la mkono.
Atatiki hapa kwa sababu ile itaingia kama tulivyoingiza hivi. Kwa hiyo atatiki kwenye namba 4, atahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatiki.
Atatiki kwenye namba 4. Okay, kwa kupata fursa hii nataka niipitie pia kuambia wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi, hasa kupotoshwa na wanasiasa wenye hofu kuhusiana na mchakato mzima wa kwenda kupiga kura tarehe 25 mwezi wa 10. Wasiwasi wangu unaosema waondokana na huu wasiwasi ni kwa sababu ya maneno mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza miongoni mwa wananchi na viongozi wa vyama vya siasa wakiwaogopesha wapiga kura kwamba kuna taratibu mbalimbali nyingi ambazo zinaweza au zilizotengenezwa na serikali kwa kupitia Tume ya Uchaguzi kuweza kuandaa wapiga kura, kama vile kwamba kutakuwa na kalamu ambazo ni feki, kwamba ukienda kuweka tiki yako hiyo kalamu itakuwa inafutika, lakini watakapopigia CCM hiyo kalamu itakuwepo. Mimi nadhani huo ni uzushi na ni maneno ambayo wananchi wayapuuze, wasiwe na hofu. Mimi moja wa mjumbe katika kamati ya usimamizi wa vifaa pamoja na usambazaji, nimejiridhisha tumekwenda kuona kamati nzima, kalamu ni za kawaida, ni za biki, na mimi mwenyewe ninayo, nitakwenda kuambia. Lakini pia hawakatazwi kama mtu anaweza kuwa na kalamu yake akaitumia kwa maana ya kuondoa hiyo hofu.
Mtu akiamua siku hiyo
Ndio peni hizi.
Inaruhusiwa kabisa. Kama ni wewe kwamba wewe usifike kituoni.
Ndio peni hii. Ni maneno sijui imehama, sijui
Hii ndio ukichora huko na mia
Hizi ndio wamesema ukichora huko na mimi upande wa pili.
imeteleza.
Inahamia kwa nani? Kama umechora ukawa inachora inapenda
Inahamieje?
Kwamba
ukiandika Chadema inaenda
kama ni Chaumma inaenda
Kumbe andika, andika hapa hamia
kama
Alafu tukitazama hiyo CCM
pande mwingine.
inahamia CCM tu.
iko wapi na Chadema iko wapi?
naona Zote nyeusi eh?
Inahamia upande wa pili.
Karatasi
Zote ni nyeusi.
Peni ni yoyote tu, yani peni yoyote. Na hata wakati tuna special tunasema tu biki kwenye tenda tulisema ni biki.
Ni biki.
Sasa hatukusema iwe peni maalum, tunasema biki.
Kwamba watu walikuwa na mashaka kwamba pengine wino ndio huu ambao kwamba inaweza ikawa biki, lakini ule wino ndio ukawa kwamba ukiandika baada ya muda fulani unayeyuka, unaondoka.
Unakuwa hapo unatokea kule kwenye
Kwamba alafu pale pa system pale ukishachora ndio
ndio unatokea.
Na wewe kuandika wewe si unaweka nani tu vema.
inanata hivi.
Sasa hiyo kuhama na hama.
Kwani tumeshawaambia watu kwamba kwenye kupiga unaweza kwenda na kalamu yako, si inaruhusiwa?
Nafikiri usiwe na adabu. Hata mkaa ukienda nao sasa unatoka unatoka zako.
Mkaa.
Mkaa unaweza kufutika bwana. Mkaa unaweza kufutika.
Sisi hiyo special inakuwaje?
Karibu kula.
Hapo ni special kawaida kabisa.
Hello. Wewe niko down, uko sehemu gani wewe?
Nomo kalamu kabisa.
Mama, umeziona? Wala hakuna uchawi. Sijui wa Kizaramo ama Kihehe, hamna.
Lakini kitu kingine ni kwamba wananchi wafate kanuni na taratibu walizoelekezwa na tume, kwa maana watakapokwenda kupiga kura tutapata uchaguzi mzuri na matokeo mazuri pale ambapo tutakwenda kwenye upigaji kura wa kistaarabu, kwa maana mtu afate maelekezo aliyoelekezwa kwa mujibu wa tume, wafate maelekezo ya wasimamizi kwenye vituo vya kupigia kura, ili kuweza kuweka wigo wa watu wengine kutoogopa, kutopata matishio na namna nyingine yoyote inayoweza kusababisha mtu akapata hofu wakashindwa kutoka kwenda kupiga kura.
Naam.
Kwa hiyo Watanzania watumie haki yao ya kimsingi, kwa maana ya tume imejipanga na imetoa ushirikiano mkubwa sana mpaka kwenye makundi maalum. Tumeona vifaa vya kwenda kupigia kura watu wenye ulemavu, viko vimeandaliwa kwa ustadi mzuri kabisa.
Ndio.
Tumeona kwenye maeneo ambayo hayana hata umeme, tume imejipanga kwa maana ya kuhakikisha jenereta zile zinafika, kutumia taa maalum ambazo tumeziona pia kwamba tume imejipanga kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anakwenda kutimiza wajibu wake kumchagua kiongozi anayemtaka tarehe 25 mwezi wa 10. Ya kwanza ni shukuru tena kwamba kuja kwangu leo kwenye bohari kuu ya serikali nimeweza kushuhudia namna serikali inavyowajali watu, lakini nimeweza kushuhudia namna ambavyo serikali hii inachokizungumza ni kwamba huwa ina utayari wa kusema. Nalisema hili kwa sababu gani? Watanzania huko waliko wajue kabisa kwamba uchaguzi unakwenda kufanyika, lakini kutokana na jiografia ya nchi yetu, lakini pia wajue kwamba haya yote yanayoratibiwa yanaratibiwa chini ya uwezo wa kibinadamu, si Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna masuala ya usafiri, kuna masuala ya watu kuumwa, kuna masuala ya vyombo hivi kuharibika. Kwa hiyo hizi zote ni changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika matarajio ya watu kwamba tarehe 25 tutapiga kura, lakini kukatokea misunderstanding, sijui kwa Kiswahili wanasemaje, mapungufu.
Ndio.
Mapungufu fulani ambayo yanaweza yakasababisha labda siku hiyo 25 watu wengine wakakosa kuperform vizuri kwa kutegemea kwamba hiyo tarehe wangepiga. Kwa hiyo wasichukulie kwamba ni hujuma. Na sisi wenyewe ambao tumeingia kwenye hii tume tuko sehemu ambayo ni changamoto ya kutaka chama tawala kiondoke. Kwa hiyo hatuwezi kufikiria kwamba katika kushiriki kwetu kwenye hii tume tusaidie hivi vifaa visiende ili tuweze kuathirika na sisi katika chaguzi, kwa sababu hata huko kwenye mikoa tuna wagombea wetu. Kwa hiyo wananchi wao watulivu, hivyo vifaa vitafika, na kama havitofika kutakuwa na sababu, wataelezwa. Lakini nawahakikishia kwamba tume imejipanga. Kila Mtanzania ambaye amejipanga kupiga kura kwa maana ya kutenda haki yake ya kikatiba atapiga kura yake.
Ndio.
Anaitwa Ameir Hassan Ameir. Katika mambo ya siasa ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini Taifa. Unaposikia mambo nje sivyo alivyo, lakini ukweli ni kwamba serikali imejitahidi kadri ya uwezo wake, na ukweli ni kwamba mambo yote yako shwari na wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi kwa kuwa na imani na serikali yao.
Kaka, huwezi ukaambiwa wewe umenunuliwa na CCM kwa kusema hayo.
Ukweli ni kwamba mimi ni muumini wa kusema ukweli. Huwezi ukasema huu mnazi ukasema huu bwana, huu sio mnazi, huu ni mpapai. Ukweli utabakia kwa ukweli. Na mimi naambia wananchi sijanunuliwa, lakini huu ni ukweli kwa sababu nimekuja Bohari, nimeona hayo, tumepitia katika maghala na yote tumethibitisha, tena tumethibitisha kwa kuona, si kwa kusikia. Kwa hivyo mimi na imani kwamba haya yote yako shwari na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yote yataenda vizuri na uchaguzi utakuwa huru na haki, isipokuwa pale ambapo panatokezea matatizo. Matatizo hayakosekani kwa sababu wale wanaosimamia ni binadamu, na kila mmoja ukweli ni kwamba ana ule umimi, anaweza kuwa yeye ni nafsa, lakini ndani katika nafsi yake ni muumini wa chama fulani. Kwa hivyo hapo sasa huwezi kumkataza yule, anaweza kukatazwa kutokana na majukumu, lakini nafsi yake inamwambia afanye vile. Kwa hivyo mimi nasema kwamba linapotokea tatizo, tutizame tatizo hili nani alilosababisha, kwa sababu lolote linalotokezea lina kiini. Kwa hivyo tutizame kiini, tusilaumu juu tu. Kwa upande wa serikali mimi nasema kwamba serikali imejitahidi na tume imejitahidi, kwa sababu tumepita maghala yote na vifaa viko vingi vya kutosheleza. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeona choyo. Nimeona choyo kwanza kwa sababu vile vitu vipo, lakini vile vile nikasikitika kwa sababu zile ni pesa nyingi zimetumika, kwa sababu tumetizama majenereta chungu nzima.
Kama mtu anakuja anaona. Anapita hapa anapiga. Anapita hapa anapiga. Lakini sasa hivi ni kitana. Kitana tu. Sawa, hiyo ni hapa anaitembea kwa kitambaa chini. Sasa hiyo hapo.